Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kunyoa vuzi la kwapani au sehemu yoyote ile kwa kutumia njia asili bila kutumia kiwembe cha kunyolea au kutumia mashine yoyote ya kunyolea. Njia hii ni salama kabisa na inatumiwa na mtu yoyote yule akiwa nyumbani kwake. Kwanza kabisa, inafanya kazi ya kukata harufu mbaya katika kwapa lako. Inafanya kazi pia ya kutoa ule weusi ambao uko katika kwapa lako. Pia inasaidia kuondoa nywele zote kwa njia rahisi sana na salama sana zaidi. Kwanza kabisa, unahitajika kuwa na nyanya. Pili, tunahitajika kuwa na ndimu. Tatu, tutahitajika kuwa na baking soda. Alafu pia tutahitajika kuwa na Colgate. Make sure unatumia Colgate ya aina yoyote ile, lakini sasa tumia Colgate nyeupe. Namna ya kufanya na namna ya kutumia. Tutapima kijiko kimoja cha baking soda. Hiki hapa. Pia tutapima 1 spoon of Colgate. Changanya vizuri mchanganyiko wako. Pia tutaweka nyanya. 1 tablespoon. Pia tutaweka nyanya hapa. Kijiko kimoja pia. Changanya vizuri. Weka pia ndimu. 1 teaspoon. Changanya vizuri. Tumia kupaka eneo lenye nywele. Paka kama hivi ninavyopaka mimi katika eneo lenye nywele zako, mfano makwapani au pia katika sehemu zako za siri, ndio usifikishe kwa bibi. Ukishapaka kama hivi, tunasubiri kwa muda Mpaka pale itakapokauka kabisa, yani ikauke kabisa kabisa kabisa. Ikishakauka vizuri, weka maji ya uvuguvugu. Tumia kitambaa au sponge uliokuwa nayo. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Don't forget to like pia and comment chini kabisa kwenye comment section. Alafu pia usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapokuja unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Na wapenda sana.